Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Karibu kwenye YouTube channel ambayo inakuwa inakupa taarifa za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo. Na leo nataka nikupe taarifa kutoka ndani ya klabu ya Dar Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea kufanya sherehe ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na kushika namba 2 kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Na wakati sherehe hizo zikiendelea, Bwana Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, amekuja kutoa neno. Na kabla sijakujuza zaidi kutoka kwa Ali Kamwe ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, basi hakikisha unalibonyeza hilo neno na kwa litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa Ali Kamwe ameweka wazi kwamba Young Africans msimu huu wamekwisha kutimiza malengo kwa asilimia kubwa waliokuwa wameipanga. Kilichobaki kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba wanachukua kombe la FA ambalo fainali yake wanakwenda kucheza na Azam Football Club, na anaamini wazi kwamba kwa namna Young Africans walivyo na kiwango kwa msimu huu, basi wanakwenda kulitwaa kombe hilo bila wasiwasi wowote ule mbele ya Azam Football Club. Lakini vile vile amesema kwamba huu ni msimu ambao wanayanga hawapaswi kusahau kwenye maisha yao yote, kwa sababu ni rekodi nyingi zimevunjwa katika msimu huu, kwa maana kwamba Young Africans wapo kwenye nafasi nzuri ya kumtoa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Fiston Kalala Mayele. Lakini vile vile Young Africans msimu huu wamemtoa mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambaye ni Fiston Mayele, vile vile ambaye aliibuka na bao 7 kwenye michuano hiyo. Lakini vile vile Young Africans wameibuka msimu huu wamemtoa golikipa bora Djigui Diarra kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na inawezekana pia hata kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwenye tuzo akanyakua tuzo ya kuwa golikipa bora vile vile kama ataweza kupata nafasi hiyo ya kuchaguliwa. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans msimu huu wanaweza pia kumtoa kocha bora Nasreddine Nabi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo anaamini kwamba huu ni msimu ambao Young Africans mashabiki wake pia hawatakiwi kusahau, na katika kuhakikisha kwamba wanaboresha zaidi kikosi chao, ameweka wazi kuwa wapo tayari kufanya usajili makini na kuongeza nguvu maeneo ambayo bado Young Africans wanaonekana kwamba kuna gap. Lakini vile vile Ali Kamwe amesisitiza kwamba ni vyema heshima ya Young Africans kazingatiwa, kwa sababu ni ukweli kwamba mafanikio yao ya mwaka huu ni somo tosha kwa vilabu vingine Tanzania, kwamba endapo klabu itawekeza vya kutosha, wakaweka wachezaji bora, kocha bora, benchi la ufundi bora, uongozi ulio imara, basi matokeo kwenye michezo yanawezekana kuyapata bila wasiwasi wowote ule. Lakini nikwambie tu kwamba mtazamaji wa Umela Media, Young Africans kwa msimu huu ni wazi, ila bado hawatakiwi kurelax kwa mafanikio ambayo wameyapata, kwa sababu kupata mafanikio muda mwingine inaweza ikawa ni kazi ngumu, ila kulinda mafanikio ni kazi ngumu zaidi. Ndio maana klabu nyingi barani Afrika na hata duniani, mfano mzuri ni Mbeya City, kipindi wanapanda msimu wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, walifika mpaka nafasi ya pili, lakini hivi sasa unavyokuwa unazungumza Mbeya City kwenye ramani ya soka sio Mbeya City ile ambayo wengi walifahamu kwa msimu ule. Kwa hiyo hata kwa Young Africans nao pia wanaweza kajiona kwamba labda wamefika, kumbe ndio kwanza safari imeanza. Lakini vile vile ukiangalia timu nyingine ambayo imepanda ligi kuu na ikaja kwa mafanikio makubwa ni Singida Big Stars ambayo kwa hivi sasa ina uhakika wa kukaa kwenye top 4. Sasa unaweza kaona hiyo kwamba inawezekana timu ikaja kwenye peak, lakini kushuka ikawa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo Young Africans watambue wazi hilo kwamba kupanda inawezekana, lakini kushuka au kulinda mafanikio ndio jambo huwa ni gumu zaidi. Kwa hiyo ili kulinda mafanikio Cha kwanza kabisa ambacho mimi ningependa kuwashauri Young Africans ni kuhakikisha kwamba wanawalinda wachezaji waliopo. Mfano mshambuliaji mzuri kama Fiston Kalala Mayele, inawezekana wakimuuza wasimpate tena mshambuliaji bora kama Fiston Kalala Mayele kwa sababu yeye umri wake unamruhusu kuendelea kusakata soka, kwa hiyo ni vyema kuendelea kumlinda ndani ya klabu. Djigui Diarra golikipa, kocha Nasri Nabi na wachezaji wengi ambao Young Africans wanao akina Mwamnyeto, unaona, na kuwalinda wachezaji vijana kama Clement Mzize na wachezaji wengine. Kiukweli Young Africans msimu huu amekuwa na kikosi bora sana. Siwezi kutaja majina ya wachezaji wote hapa nikamaliza, lakini ukweli ni kwamba kuwalinda hawa wachezaji Young Africans wanayo shughuli ya kutosha, ikizingatiwa hivi sasa tayari vilabu mbalimbali barani Afrika vimekwisha kuwatizama pia na kutupia macho kwa wachezaji hawa hapo. Yote kwa yote ni kwamba mimi naamini inawezekana kulinda mafanikio wakiamua. Wewe mtazamaji wa Umela Media unaniambia nini kuhusiana na Young Africans? Unawashauri nini? Wafanye kitu gani ili kuweza kulinda mafanikio ambayo wamekwisha kuyapata kwa msimu huu hapa wa ligi na msimu wa michuano ya kimataifa vile vile?